Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, allow me to start by saying this, that when the time comes, or when the time is right for somebody to emerge, it doesn't matter the obstacles. It doesn't matter who is saying what and where is being said and how it's being said. Because as we speak right now, there is one leader whom before all these issues that happened, he was never known. Okay, he was known, but his actions, the way maybe the way people perceived or the way people took him was something that was questionable. But right now, the way things are escalating and the way people have started seeing him, talking about him, people are realizing that indeed there is a very good leader, very big leader inside of him. There is something that he has that can change this country. I'm talking about Edwin Sifuna. Now, when Edwin Sifuna was the SG of ODM, there was not like almost everybody was against him. Why? Because people knew very well that ODM had already been compromised, and anybody who associated with ODM and everything that happened in ODM, within ODM circle, was also compromised. But then, as fate puts it, or as it is, or maybe as maybe God's plan is, I would say that this one was God's plan to take him out of that cocoon of people who are after or who are just working on how their stomachs can be full. And that is exactly what has been going on. That is exactly what has happened. Now, the moment Edwin Sifuna came out of ODM party, a lot of issues happened and things changed. Now, one of the major things that happened when Edwin Sifuna came out of ODM was that recognition. It is not that I'm not saying that he is out of ODM, but when he was demoted from being the SG of ODM, there is something that changed. Now, when you try to compare the Edwin Sifuna that we knew back then and Edwin Sifuna that we know right now, those are two different people. Different people as in that Edwin Sifuna used to do things because of the party. That you can't go, you can't do this because of the party. That is what used to happen. But the Edwin Sifuna that we have right now, the current Edwin Sifuna, is a changed guy. When you try to even listen to the way he's speaking, the way he's escalating, the way he's expressing himself, it tells you that this guy has Kenyans' interests at heart. It's not the first time. We saw it even during the Gen Z's demonstration when Edwin Sifuna came out, when Edwin Sifuna was trying to defend the people, when police officers were shooting them. He was asking, "Why are you shooting people? Why do you want to kill them?" You understand? And in fact, he said that parliament belongs to the people. And if people want to get to the parliament, he knows the back door. He can direct them to go to get into the parliament. So this one is a kind of leader that has got Kenyans' interest at heart. I'm not saying that, I don't want anybody to feel like maybe anybody to think that I'm supporting Edwin Sifuna. I'm not supporter of any politician. I'm not a supporter of any politician. We have to know that. But whenever things are happening that ought to be discussed or ought to be talked about, we have to talk about them, because at the end of the day, this country is ours. And if we don't talk about the things that are happening in the country, then we are doomed. If we don't mention these things that are happening right now, if we don't even go beyond and mention what is happening, then the problem will come upon us. Now, Edwin Sifuna is now being recognized not only nationally but internationally. I'm talking about this because Edwin Sifuna was interviewed by the BBC. That is Swahili BBC in Kenya. And of course, once you are being interviewed by the BBC, it means that you are somebody, your politics is somewhere. Like there's a way that people sees you, there's a way that people perceive you. I would say this, that the way we are viewing William Ruto right now is completely different from the way people were viewing him before he became the president. That is not that, that is a fact, right? The way people are viewing William Ruto right now is completely different from the way people were used to view him before he became the president. Why am I saying this? I'm saying this because the William Ruto that we knew back then was somebody who knew how to seduce people, was somebody who knew how to convince people to elect him, somebody who knew very well how to talk to people, and all that.
But now look at the William Ruto that we have right now. The William Ruto that we have right now is arrogant. William Ruto that we have right now is not even humble. Are you seeing? Yani, the way things have changed. Yani jinsi ambavyo vitu vimebadilika, hata mimi mwenyewe najiuliza kwani kumeendaje? Ushaelewa? Mimi mwenyewe najiuliza kwamba kwani kuliendaje? Kwa nini haya mambo ambayo yanafanyika sasa hivi yanafanyika? Kwani kuliendaje? Mbona yanafanyika hivi? Kwa nini huyu jamaa alikuja akageuka tu mara moja na hata yale mambo ambayo anayafanya watu wanashangaa kwani kuna nini? Ushaelewa? So those are the kind of things that we are trying to look at. So I want us to ask ourselves that where did Edwin Sifuna beat all these politicians? Because there's a place that Edwin Sifuna has really beaten. Kuna pale ambapo ameshinda hao wanasiasa. Sifuna ameshinda hao wanasiasa with a very big mileage. Why? Because number one, you have to look at, when a politician is speaking, you have to listen to his reasoning. How is he reasoning? Reasoning yake, yani jinsi ambavyo anafikiria yukoje, jinsi ambavyo anajaribu kuangalia kufikiria mambo yukoje. I really don't know. I'm failing to really understand. I really don't know what to say or how to put it, but I'm just trying to find a better way, a better thing, a better, I don't know. I'm failing to get the best way or the best words to use. But try to look at, try to even listen to him, the heart. Edwin Sifuna, Babu, I'm not saying that these are the people are bad, but now the problem is the interest. They are good leaders, but now they put their interest more than the interest of Kenyans. They are more focused on what they can gain more than what Kenyans can benefit. That is the problem. Na niliwaambia, the moment mwanasiasa ameamua, ameanza kuweka tumbo yake mbele, hapo ndipo mambo hubadilika kabisa kabisa and things change. But whenever you see or whenever you hear a politician who is really fighting for the betterment of the citizens, then know very well that that politician is somebody who can be relied upon. And I'm telling you this for free. I've heard Edwin Sifuna mentioning something to do with the leadership. Amesema hata wananchi wakiamua kwamba wampeleke aende akafagie State House, ataenda kufagia.
Kubwa la Kenya kwa sasa ni uongozi. Ya kwamba tunao viongozi ambao wamesahau kwamba mamlaka yote yanaondokea katika mwananchi ama kutoka kwa mwananchi, na kwamba katiba yetu inahitaji kwamba uamuzi wote ambao unafanywa na serikali uwahusishe wananchi na kuweka maslahi ya mwananchi mbele.
Tunapozungumzia wananchi, vijana wa Gen Z ambao wamejitokeza kama wale wanaojua haki zao katika siku za hivi karibuni, umeonekana kama mmoja ambaye umekuwa ukiwaunga mkono sana tangu maandamano ya mwaka 2024 nchini Kenya. Je, kwa leo bado malengo ni yale yale na vijana hawa wa Gen Z?
Sasa unajua mimi ni mzee kwanza. Mimi si Gen Z. Lazima uwaulize na wao. Na unajua nimesema na nimesisitiza sana hata kama platforms kama hizi zenu. Tafadhali, hauwezi kujua hawa vijana wana maazimio yapi iwapo hamtawapa nafasi na fursa na wao wazungumze. Mimi nina miaka 43 sasa. Sidhani kama hiyo ni Gen Z. Lakini ninavyowasikia wakisema, wanasema wanataka kuishi katika nchi ambayo iko huru. Hii serikali ambayo iko kwa sasa ni dhalimu sana kwamba unaweza kupost kitu kwenye mtandao ya kijamii tu, alafu kabla hata haijafika likes 5, Subaru zimefika kwa mlango yako. Unaona, kulikuwa na kisa cha kutamausha sana kule Nandi Hills, ambapo kuna vijana walikuwa wanacheza mchezo wa pool tu usiku. Na pasi na kuvunja sheria yoyote, polisi wakavamia eneo hilo kuwapiga bila makosa yoyote na wakaondoka. Na kufikia sasa hakuna uwajibikaji wowote ambao umepatikana kwa ajili ya kitendo hicho.
Tunapozungumzia maisha ya Wakenya wa kawaida, tuangalie chama cha ODM ambacho kwa mwaka wa 9 unaanza sasa, wewe kama katibu mkuu wa chama hicho. Ni chama ambacho kimejikita katika misimamo ya kusimama na mwananchi. Lakini katika siku za hivi karibuni wengi wanahoji, je, ODM bado inashikilia misimamo ile ile au baada ya Raila Odinga kuondoka sasa ODM imeanza kuyumba?
Wengi wa wanachama wa ODM bado wanashikilia zile kanuni ambazo waliachiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Unapotembea katika nchi nzima utakuta wakikuambia kwamba sisi tulifunzwa maadili fulani na Mheshimiwa Raila Odinga. Chama cha ODM kimejengwa juu ya misingi ya kutetea wananchi, kutetea haki na kuleta usawa katika taifa la Kenya. Kwa hivyo wengi bado wana ile matamanio kwamba haya maadili tutazidi kuyashikilia. Kuna viongozi wachache pale juu ambao wamewaacha wananchi nyuma. Baba Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anatuambia kila siku, kiongozi usiende mbali sana na wananchi. Kila wakati unachukua hatua, geuka uangalie kama wananchi bado wako na wewe, kwa sababu wananchi ndio wenye kupa viongozi nguvu. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba kuna viongozi wachache ambao wameamua kwamba wamesahau maadili ya chama. Unaposikiza semi zao, wanazungumza juu ya vyeo, wanazungumza juu ya madaraka, mamlaka, hawazungumzi juu ya mambo ambayo yanahusu wananchi wa kawaida. Wananchi wengi wamepoteza matumaini. Hakuna nafasi za ajira, na kila kuchao tunatoa vijana ambao wamehitimu, wana nguvu na ile hali ya, yani, psyche ya kuweza kufanya kazi. Si ati vijana wa Kenya hawataki kufanya kazi, nafasi za ajira zenyewe hazipo. Sasa niambie, serikali hii ambayo unaweza kuamka leo uambiwe umenunua kipande cha shamba pale, unasikia, oh, hiyo kipande cha shamba kina title deed mbili, na moja ni ile ingine imeshikiliwa na seneta wa kaunti ya Nairobi na ni mkubwa sana, na anasimama anasema, hata ukienda mahakamani mimi ndio mdosi hapa na mtanijua, hakuna mahali utanipeleka. Hakuna mwekezaji anaweza kuoperate katika mandhari kama hayo. Jambo la mwisho, kila kuchao hawa wafanyabiashara wanaamka na kupata kwamba tumewekewa ushuru mpya. Kwa mfano, unajua ushuru mwingi ambao tumeona chini ya serikali hii ya William Ruto, si eti unatozwa tu kwa mfanyikazi, pia inahitajika kwamba kukuwe na contribution kutoka kwa mwajiri. Kwa hivyo inapelekea kwamba wakurugenzi wengi wa mashirika mengi yanakuja hapa kuniambia kama walikuwa wanaweza ku afford ama kumudu kuajiri watu 200, wamereduce, imefika watu 100. Ajira zinapotea.
Seneta Sifuna, inaonekana unajua kabisa kiini cha tatizo nchini Kenya. Na unajua kansa ile iliyopo hapa Kenya, na labda hata una tiba yake.
Naam.
Unataka kuwa rais wa Kenya?
Tiba ya shida za Kenya ni kuondoa uongozi mbaya ambao uko hapa.
Sasa unataka kuwa kiongozi mzuri?
Mimi ni kiongozi tayari. Mimi ni kiongozi kwa sababu nimechaguliwa na wananchi wa Nairobi, na ukiwa katika nafasi ambaye niko kwa sasa, kwa mfano, mimi naamini uongozi si nyadhifa. Kitu ambacho nataka wananchi waangalie ni maadili, na hatusemi kwamba sisi ati tuko wakamilifu. Unajua maandiko inasema mkamilifu ni Mungu peke yake. Hata na sisi tuna dosari zetu, lakini si tuangalie tu tafadhali watu ambao wanaweza kusema jinsi ambavyo nchi inaelekea, it is not sustainable. Lazima tuweke kikomo mambo fulani na mambo mengine tuanze kuyafanya. Na katika nchi ya watu zaidi ya milioni 50, hatuwezi kumkosa mtu ambaye anaweza kufanya kazi tofauti na yule ambaye tumemjaribu.
Kuna baadhi wanasema mtu huyo ni wewe.
Sasa waseme, lakini sisi tunataka kuona kwanza takwimu. Tunataka wale watu ambao wanasema kabla mnichoche. Wazee wa Kenya, sijui kama kuna translation ya Kiswahili sanifu cha kuchocha mtu. Yaani kabla mnisukume, mnidanganye, mniambie mnataka, ndio tulisema juzi tunataka kufanya census ya watu ambao wanajiita Sifuna. Tujue tuko wangapi. Maanake kumekuwa na hii mihemko ya
Mimi ni Sifuna.
Kumekuwa na hii mihemko ya mitandao ya kijamii hapo nyuma ambayo haikutranslate kuonekana kama ni support ya kisiasa. Mimi niko tayari, wito ukitolewa, kufanya kazi yoyote. Hata leo mkisema mimi ndio nitakuwa nafagia State House, hiyo kazi nitaifanya, lakini lazima tujue tuko wangapi na mnaweza kututhibitishia kwamba nyinyi mmesajiliwa kama wapiga kura na mtajitokeza kupiga kura kwa hiari yenu nyinyi wenyewe wakati ambapo utafika, kwa sababu Odi, tutakumbuka kwamba William Ruto anasemekana kushinda uchaguzi kwa kura kiwango cha 200,000 peke yake. Wakati huo huo kuna watu milioni 8 ambao wamejisajili na hawakupiga kura. Ni jukumu letu kama viongozi kuelewa ni sababu gani ilipelekea hawa watu milioni 8 wasijitokeze.
Lakini ukipata hakikisho hilo kwamba watu watajitokeza.
kwa hivyo, wacha Sasa wacha tufike pale, kisha tuchukue uamuzi ambao utaridhisha hawa.
Nakuuliza swali hilo kwa sababu unapotizama Afrika Mashariki, kando na Kenya sasa, ukienda Tanzania kwa mfano, naibu mwenyekiti wa Chadema, John Heche, ni mmoja wa kiongozi ambaye Watanzania wengi wanapokuangalia Sifuna, wanasema huyu ana misimamo kama ya John Heche, ambaye pia anasimama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania, Chadema. Na wengi wanahisi kwamba ni wakati wa nyinyi vijana ambao mna maono ambayo yanaendana na vijana kuchukua nafasi kubwa za uongozi. Unazungumziaje?
Umetoa mfano mzuri kwa sababu kwanza John Heche ni rafiki yangu na wamepitia magumu sana kama uongozi wa chama cha Chadema. So, mnaona kiongozi mzuri yule yuko pale, anaitwa John Heche. Ndugu yake Tundu Lissu kwanza tayari yuko ndani. Mandhari ambaye tunazungumzia Haya maneno ni muhimu zaidi ya kuzungumzia watu binafsi. Kwa mfano, chama kizima cha Chadema kilipigwa marufuku kutoshiriki uchaguzi.
Kabisa.
So nakuuliza ndugu yangu, ni muhimu kwanza tuweke maadili mbele, msiweke ama mtangulize watu mbele ama individuals mbele, tutangulize maadili. Tunataka kuwe na mandhari ya demokrasia, watu waruhusiwe kuuza sera zao wazi. Tusiwe na mandhari kama yale ya Tanzania, ati vyama vya upinzani vinapigwa marufuku, mikutano yetu inazidi kutibuliwa kupitia vitoa machozi na nguvu za polisi. Hatutaki kuona mandhari kama yale ya Uganda katika nchi hii, taifa letu hili la Kenya. Ndio kwa maana tunazidi kusisitiza kwamba cha muhimu zaidi ni ile environment ama mandhari ambayo yamewekwa. Tuwe na nchi ambayo inaheshimu demokrasia na haki za kibinadamu. Hayo mengine baadaye tutaweza kuyafanya katika muktadha ya hayo mandhari.
Huyo ni Edwin Sifuna.
He's mentioning wananchi because he knows very well that wananchi ndio wako na hiyo uwezo. Kenyans are the ones that can make you and can destroy you. William Ruto is being destroyed without knowing. Edwin Sifuna is being made. And of course, he knows that he's being made. I really don't know what you think. I just want you to tell me what you think in the comment section concerning this. William Ruto, Edwin Sifuna being elevated to now being interviewed at the BBC. And when you listen to him speaking, you can tell, you can really foretell that this guy is a good leader. He doesn't know how to pretend. Like, kuna wale watu ambao wanajua kujifanya. But I would say this, that Edwin Sifuna doesn't know how to pretend. He's just the Edwin Sifuna that we used to know kitambo, and he's still the Edwin Sifuna that we know. And I believe that he will still remain the Edwin Sifuna that we will know as years, days, months, weeks, hours goes by without changing. You understand? Because people do change. I believe that watu hubadilika. Hasa wanasiasa, that is why I normally say that never trust any politician, because politicians change. But I really don't know about this one of Edwin Sifuna. Let's just give him time and wait and see. After all, guys, that is just my thought and that is all I have for now. Let me also know what you think in the comment section. But please don't forget to drop your comment, tell me what you think and where exactly you're watching this video from. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owira. Bingo.